Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa viongozi meza kuu, viongozi wote mliopo, wageni wetu wote waalikwa, wananchi na wanahabari, pamoja na wananchi wengine ambao wanafuatilia tukio hili popote walipo nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupa fursa hii adimu ya kuwepo katika tukio hili kubwa na la kihistoria katika nchi yetu. Napenda pia Mheshimiwa Rais kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe kwa kuweza kutenga muda wa kuwa nasi katika kuwaongoza Watanzania katika uzinduzi wa Dira 2050. Kabla sijaendelea zaidi, Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa miongozo yote ambayo uliitoa kwa Tume ya Taifa ya Mipango ambayo ilikuwa ndio msingi katika kufanikisha kazi hii ya uandishi wa dira. Mheshimiwa Rais, kazi hii imechukua muda mrefu kidogo na ilikuwa na hatua nyingi katika utekelezaji wake. Kulikuwa na hatua 12, lakini kwa sababu ya muda naomba uniruhusu nizitaje hatua 4 tu kwa kifupi. Hatua ya kwanza katika kuifanya kazi hii ilihusu kuandaa miongozo ambayo ndiyo tumeitumia katika kufanya kazi hii katika hatua zote, kuanzia kwenye ukusanyaji wa maoni, uchambuzi wa maoni pamoja na uandishi wa dira. Hatua iliyofuata baada ya kwamba tumekuwa na miongozo ilikuwa ni uundaji wa mfumo wa uongozi na usimamizi katika kazi hii kubwa ya uandishi wa dira. Iliundwa Secretariat ya uongozi ambayo kwa upande wa Tanzania bara iliongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upande wa Tanzania Zanzibar kamati ya uongozi ilikuwa inawakilishwa na makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika kuimarisha kamati ya uongozi iliundwa pia timu kuu ya uandishi wa dira ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro ambaye aliongoza kazi yote ya uandishi wa dira. Baada ya hatua hiyo, Mheshimiwa Rais, ilifuata hatua ya tatu ambayo ilihusu kufanya tathmini ya dira inayoisha, Dira 2025. Tathmini hiyo ilikuwa ni muhimu ili kuwezesha timu kuu ya uandishi wa dira kuona mambo tuliyofanikiwa na yale ambayo yalihitaji kubebwa kwa maana ya kupelekwa katika dira mpya ili yaendelee na utekelezaji. Hatua nyingine iliyofuata na ambayo kupitia hatua hii Watanzania wengi walishiriki ni hatua ya ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, wakati ukizindua mchakato huu ulituelekeza tufanye kazi ya ukusanyaji wa maoni nchi nzima na wananchi wawe huru katika kutoa maoni yao. Jambo hilo tulilizingatia na kazi ya kukusanywa maoni imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Tulitumia njia mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania popote alipo anaweza kutoa maoni. Tulipita kaya kwa kaya, nyumba kwa nyumba, ambapo tulikuwa na madodoso ambayo yaliandaliwa mapema ili kuwauliza wananchi wenzetu juu ya maoni yao kuhusu dira na matamanio yao ya namna wanavyotaka nchi yetu iwe itakapofika mwaka 2050. Kupitia utaratibu huo, Mheshimiwa Rais, tuliweza kuwafikia Watanzania 1,174,000 ambao walitoa maoni ya ana kwa ana kupitia kaya zao kama ambavyo nimeeleza. Njia zingine tulizozitumia, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na kuweka uwezekano kwa Watanzania kuweza kutuma ujumbe wa simu ambao haulipiwi, ambapo Watanzania zaidi ya 8,000 waliweza kufanya hivyo, na pia tulikuwa tumefungua mitandao ya kijamii ambapo pia wananchi kupitia mitandao hiyo waliweza kutoa maoni moja kwa moja na tukafanikiwa kukusanya maoni ya Watanzania zaidi ya 100,000. Mheshimiwa Rais, tuliongeza upana na uwezekano wa Watanzania kutoa maoni kwa kupita katika nchi yetu na kufanya mikutano, makongamano na semina, ambapo Watanzania zaidi ya 22,000 walishiriki katika makongamano hayo, Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Baada ya kupata maoni ya wananchi, Mheshimiwa Rais, tulipata pia uzoefu kutoka katika nchi zingine zilizopiga hatua na ambazo tayari zipo katika uchumi wa kati ngazi ya juu, ambao ndio lengo kuu la dira hii. Tulipata uzoefu wa nchi kadhaa, hasa nchi za Asia na nchi zingine za Afrika kama Botswana, Afrika Kusini, zote hizi zikiwa na lengo la kutupa uzoefu na kutoacha chochote katika kupata maarifa katika kuandika dira hii, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba tuweze kuonyesha picha jongefu kwa Kiswahili ambayo inaonyesha jinsi Watanzania walivyoitikia mwito wako wa kutoa maoni kwa uhuru. Na baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais, nitaomba kwa ridhaa yako niweze kuhitimisha.